Kwa nini tusirudi kwenye ubinadamu? Tunafosi madaraka, tunafosi kuwa na nafasi fulani, tunaacha ubinadamu. Nyie Qur'ani inawaambia inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kila nafsi itaonja umauti. We ni rais sawa, rudi kwenye ubinadamu, nafsi yako itaonja umauti. Sisi utatufunga, utatuua kwa sababu ya kuhoji kwa nini mtu ambaye ameua hamchukulia hatua. Lakini hata mkitufunga bado jueni wazi ya kwamba nanyi mtaonja umauti. Kwani mnalinda vyeo, mnalinda mamlaka, madaraka kwa gharama kama hizi? Nisingeua, nisingetosha kwenye nafasi, ningeonekana sitoshi. Ndo kauli ambazo mkurugenzi mkuu wa usalama taifa ulikuwa unaongea, ningeonekana sitoshi. Nyakati za Rais Magufuli ilikuwa akisikia mtu ameumizwa au amefanyiwa kitu ambacho sio sawa, mahali popote alipo alikuwa anashughulikia hilo jambo haraka sana, kuweza kuona huyo mtu anapewa haki yake au hilo jambo linakaa sawa. Tumeingia kwenye utawala mwingine ambao watu au mtu anaumizwa, analalamika, anapolalamika anafunguliwa kesi, anafunguliwa kesi analalamika, anapolalamika ananyang'anywa simu, anapolalamika ananyang'anywa simu nyingine, anapolalamika jamani, nimenyang'anywa simu, anafungulia mashtaka mengine. Mimi nakuwa najiuliza swali, hivi vitu vyote kweli Rais Samia unakuwa uvijui? Yaani vitu unakuwa visikii hivi vyote au unaamua tu kumute kimya? Kweli mnaohusika wizara, mawaziri mnaohusika, mnakuwa mvijui kweli au mna mute kimya? Kweli kweli jamani, watu yani kweli kweli jamani, hamjasikia? Hamjasikia? Au ndio kile kitendo cha kukuta hivi kama babangu Mbarikiwa mtoto wake ameuawa, mkurugenzi mkuu amekiri kwa kinywa chake, analalamika mmemnyang'anya simu, mmemnyang'anya simu, analalamika mmemfungulia kesi, analalamika mmemfungulia kesi. Yani ni kesi, kesi, kunyang'anya simu, kesi, kunyang'anya simu. Huyo mtu anayemlalamikia hajafunguliwa kesi, hajatolewa kwenye nafasi iliyokuwepo. Hivi jamani, ndo ubinadamu kabisa huu? Huu ndo ubinadamu? Yani ndo kama kusema ndo tunakuita Mama Samia, huu ndo umama. Yaani unaweza ukawa mama, unasikia kuna mwanamke mwenzako wameua mtoto wake, huyo mtu amekubali kwa kinywa chake, halafu hauchukui hatua yoyote. Ni ukatili wa kiwango gani? Ni ukatili, ni unyama wa kiwango gani? Aisee, kwa kweli mimi kiukweli sijawahi ona aina kama hii ya ukatili na unyama, sijawahi ona. Ni unyama wa kiwango cha juu sana, kwa sababu mtu aliyemlalamikia kuna mahakama inaweza kumshtaki. Mkurugenzi mkuu wa usalama taifa ndiye aliyesema hiyo kesi ya mahakamani nimemshikilia mimi. Kama hamwamini, chukueni print out yale mazungumzo ya ile siku ambayo mkurugenzi mkuu wa usalama taifa aliongea. Print out hiyo mnayo. Alimadamu mnayo, chukueni mfanye investigation. Ndio maana tunakuwa na mashaka makubwa. Kwa vyote vile huyu mtu atakuwa alitumwa au aliagizwa na mamlaka iliyomwagiza ndio ambayo imefumbia macho haya. Hamwezi mkafumbia macho uovu mkubwa namna hii ambao damu ya mtu imemwagika, mnakaa kimya. Lazima na nyie muwe upande huo. Kitu kama hicho hakiwezekani. Ndio maana wakati mwingine unakuwa unasema hapana bwana, kwa vitu kama hivi ni heri tu hata na sisi tupotee humu duniani, lakini sio kuishi kwenye dunia kama hii ya watu ambao ni wanyama wauaji, wanaua, afu mkiongea wanakodi watu, wanatukana matusi ya nguoni, wanakutukana matusi na kuambia mpaka wewe mwenyewe unatamani ufumbe macho. Ndio namna ambayo natengeneza usalama. Ubinadamu sio huo, binadamu sio huo. Never hautakuja kupata heshima kwa kukodi watu wa kuwasifia. Hamtakuja kupata heshima kwa kuwakodi watu wa kuwasifia kati mambo yanaharibika, yanaenda vibaya. Never.
Never, never. Nawaonya kwa neno la Bwana, sio kujidhania utaishi kwenye hiyo nafasi milele. Rais, ungejitahidi kuwa mbinadamu basi, uwe tu na ubinadamu. So nasikia kuna mama huku ameuliwa mtoto wake, una mute kimya. Huyo mtu ambaye amefanya hilo tukio yuko karibu sana na wewe hapo, ofisi yake iko hapo Ikulu. Huwezi ukasema hujasikia. Huwezi ukasema hujasikia hata siku moja. Huwezi ukasema hujasikia. Chukua hatua tujue kuwa wewe uko upande wake. Chukua hatua tujue kuwa hukumtuma. Usipochukua hatua, rais, nasema umemtuma. Kama hujamtuma, kwa nini hujachukua hatua? Mwisho yote wanatokea polisi huku anasema wewe unahamasisha ugomvi kwenye nchi. Hatuhamasishi ugomvi, tunauliza kwa sababu hata sisi tunakuwa uhai wetu uko kwenye hatari. Kwa nini huyu mtu ambaye ameongea kwa kinywa chake kuwa ameua, kwa nini mchukulie hatua? Akimaliza kumuua yule, akimaliza kumuua Wokovu Mbarikiwa, atakuja kuniua mimi. Atakuja kuniua mimi. Ati kwa sababu tunasema kwa nini umeua? Sio mimi ninayekwambia, ni wewe mwenyewe umekiri kwa kinywa chako. Ingetolewa ile print out ya mazungumzo, itolewe kwanza tuione, ili kwamba ndio ijulikane huyu Mbarikiwa ni mwongo. Kama sio mwongo, simtoe hiyo print out ya mazungumzo, simnayo? Simnayo Wizara ya Mambo ya Ndani? Simnayo TCRA? Kama mnayo, kwa nini msitoe? Jamani, kwa nini tusirudi kwenye ubinadamu? Tunafosi madaraka, tunafosi kuwa na nafasi fulani, tunaacha ubinadamu. Nyie Qur'ani inawaambia inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kila nafsi itaonja umauti. We ni rais sawa, rudi kwenye ubinadamu, nafsi yako itaonja umauti. Sisi utatufunga, utatuua kwa sababu ya kuhoji kwa nini mtu ambaye ameua hamchukulia hatua. Lakini hata mkitufunga bado jueni wazi ya kwamba nanyi mtaonja umauti. Kwani mnalinda vyeo, mnalinda mamlaka, madaraka kwa gharama kama hizi? Nisingeua, nisingetosha kwenye nafasi, ningeonekana sitoshi. Ndo kauli ambazo mkurugenzi mkuu wa usalama taifa ulikuwa unaongea, ningeonekana sitoshi. Ila mnakodi watu, mnakodi watu wanakuja kututukana humu mitandaoni. Hasa wajiuliza, yani huyu mtu ananitukana kwa sababu gani? Ananitukana kwa sababu nimehoji huyu mtu aliyekiri kuwa, kwa nini hajachukuliwa hatua? Ndo ananitukana. Ananitukana matusi ya nguoni kwa sababu gani sasa? Ananitukana kwa sababu nimeuliza kwamba huyu mtu amechukuliwa hatua gani, ndo unanitukana matusi ya nguoni kwa ubaya gani niliyofanya? Okay, sawa, sijajua. Nadhani huenda mnalambishwa asali za namna mbalimbali ili mtukane na mfanye hayo. Lakini katika yote hayo naamini mtatokea kwenye mwisho mbaya sana. Ikiwa kuna watu zinamwagika damu, damu ya mtu inamwagika damu na mnafumbia macho, naamini mtamaliza vibaya sana. Damu ya mtu, tena mtu asiye na hatia, mtu asiye na ubaya, mtu ambaye hajawakosea chochote. Okay, hata mkasema okay, Mbarikiwa alitukosea. Aliwakosea nini? Aliwakosea kuambia mnayokosea, mnayofanya vibaya. Mmetegemea kulea taifa la watu waoga, watu wasioongea chochote, watu wasioweza kuhoji chochote. Akihoji ndio huyo mnaua mtoto. Aya, nawakaribisha mje na mimi kwangu mnikamate, niko hapa Kigamboni, Dar es Salaam, Geza Juu, mje mnikamate, mnifunge, nifungulie kesi na mimi mnitegee sumu nife, kwa sababu ndo mnayofanya. Kama huyo mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alikiri, tungekamata, tungeweka chini, tuulize, uliua kwa namna gani? Nani alihusika? Kwa sababu wewe ulikuwa unatafuta kutosha kwenye hiyo nafasi. Na kama tutaendelea kulea nchi ambayo watu watakuwa wanaua ili watoshe kwenye nafasi zao, watatua wengi sana. Kama tutakuwa na nchi ambayo watu watakuwa wanapanda nafasi, wanapata vyeo, wanabaki kwenye vyeo, wanatosha kwenye vyeo kwa sababu ya kuua, na wanakiri, wanajitapa, nisingeua ningeonekana sitoshi. Tutakuwa na nchi ambayo wataua sana. Kama tutakuwa na nchi ambayo watu watakuwa wanaua na wanajitapa wazi wazi, wanaongea, nisingeua nisingetosha kwenye nafasi, Na mamlaka iliyo juu yake iliyomwajiri, mamlaka ya rais, haichukui hatua, haiongei chochote, inakaa kimya, inaendelea tu kupiga kampeni. CCM anaendelea kupiga kampeni kwamba wakishachukua bandari ile ya Dar es Salaam watachukua na bandari zote hapa Mwanza, tunahitaji watoto weupe hapa, tunahitaji Waarabu, kuchanganya rangi la DP World oye. Ndio mambo ambayo yanakuwa yanaendelea kusambaa huko na kule. Kiujumla inauma, inauma sana, inauma. Na tuambie kweli, tuambie kweli, tunaomba maombi ya kila aina. Mungu awaangalie na nyie, awaangalie. Ikiwezekana apige mapigo ya kila aina. Ikiwezekana apige mapigo ya kila aina, mshike adabu na nyie. Mshike adabu kwa sababu mmeshaichezea nchi na kucheza na uhai na damu za watu. Sasa imetosha. Imetosha. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunaongea ya bila hofu ya aina yoyote, bila woga, kwa kuwa ndani yetu tunayo haki inayotushuhudia ya kwamba makosa ni kweli mmefanya na hakuna hatua zinazochukuliwa. Mmeamua kuficha udhalimu ndani ya taifa hili, lakini taifa hili si mali yenu, ni mali ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, iko siku atasimama na kutoa hukumu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.